Tu kwenye kaunti hii ya Bungoma, Bunge la Kaunti ya Bungoma haijapea sekta ya elimu katika kaunti ya Bungoma kipaumbele katika bajeti ya mwaka wa fedha wa 2024-2025. Mgao wa idara ya elimu umepunguzwa kutoka shilingi bilioni 1.6 hadi shilingi bilioni 1.4. Mwanahabari wetu Abigail Wanyama na mengi zaidi.
Hili limezua wasiwasi miongoni mwa wanaharakati wa elimu katika kaunti hiyo, wakisema kuwa bado kuna miradi nyingi ambayo haijatekelezwa katika shule za chekechea na vyuo anuwai.
They are not bringing that money back to the department. This money is now going to support other projects like we can see projects like construction of the governor's residence has been increased by almost double. Construction of the deputy governor's residence, construction of other departments have been given, have been increased. The Department of Finance has been increased its allocation. So we are saying that it is not in good faith that whatever that was being utilized in this department as bursaries and scholarship that has been reduced because of advocacy and realization that this is not a core mandate.
John Mkenya anayewakilisha mtandao wa kutetea haki za watoto kaunti ya Bungoma pamoja na wanaharakati wengine wameitaka kamati ya bajeti na ugavi ya bunge kuongeza bajeti ya idara ya elimu. Wanapendekeza kuongezwa kutoka shilingi bilioni 1.4 hadi shilingi bilioni 1.8 ili kushughulikia mahitaji ya idara hiyo ipasavyo.
We have unpacked and analyzed this budget and we have realized that first and foremost, the county government of Bungoma has not prioritized education because they have reduced the overall allocation to the department from 1.6 billion the current financial year to 1.4 billion the next financial year.
Laura Dores, mshirika wa FAO eneo la magharibi mwa nchi, anaangazia idadi kubwa ya wanafunzi ambao wamekatisha masomo yao katika kaunti ya Bungoma. Anasisitiza umuhimu wa kushughulikia swala hili na kuhakikisha kuwa wanafunzi hao hawaachwi bila kupata elimu. Abigail Wanyama, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.